Official dancer wa Zuchu. Zuchu huyu huyu wifi yetu kwa Diamondplatnumz. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Naona leo umeamua kuja na timu yako. Timu yako unaitwa nani?
Limani OG.
Limano G. Hilo ndio unatumia Instagram.
Yeah. Yeah.
Okay, na hapa?
Sia.
Okay, Sia na Limano G. Kwa hiyo kwa nini unatembea nao kwanza? Ndio tunaweza kusema wale kina Babalevo, kina Mwijaku au kuna nafasi wapo nayo kwenye upande wako?
Hapana, hawa ni dancers wenzangu pia nawashika mkono.
Okay, that's good. Wewe ulishawahi kushikwa mkono kama ambavyo unawashika hawa?
Yeah, nishawahi kushika mkono ndio.
Na nani na nani?
Na Angel Nyigu, dancers wengi wa kike.
Okay, so katika kuwashika mkono hawa unawapa nafasi wapenye, maanake nasikia madancers wanakuwa na hii tabia ya kubania wengine. Kwanza ushawahi ku experience kubaniwa, like unataka uende ukadansi sehemu ukapunjwa pesa au ukabaniwa hivi?
Yeah, nishawahi experience kitu kama hicho.
Nani alikufanyia hivyo?
Ah, siwezi mtaja lakini ishawahi kunikuta sehemu nilitakiwa kwenda lakini watu wakachinja, sikuenda.
Bado ukachinja kwamba yaani huyu asiende huyu.
Waliogopa ningeenda kuua.
Wewe na hao sasa hivi na wewe na huyo mtu ambaye alikubania sasa hivi kinafasi, nani ambaye yuko up kupita mwenzake?
Mimi niko up.
Anajisikiaje huko alipo?
Lomba yake imemponza.
Unaongea naye?
Yeah, naongea naye na baadhi ya kazi waga namwitaga nampa.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Ile kiroho safi.
Roho safi kabisa.
So kwa nini umewachagua hawa? Ni kwa sababu unatoka nao mtaa mmoja ndio maana ukasema hawa inabidi niwainue kwa sababu unawajua, kwa sababu una uhakika kuna DMs nyingi sana zinaingia wakiomba uwafanyikazi na wewe, lakini umeamua kuwachagua hawa. Kwa nini?
Hawa nilianza kuwaona mtandaoni, kwa nikapenda kitu wanachofanya kwa sababu walikuwa ni dancer ambao wanajituma sana mtandaoni, hata kama ni wadogo, lakini ilitokea kuwapenda, nikasema naweza nikafanya kazi na hawa tukafika mbali.
Okay, so hiki ni kikundi au kinatarajia kuwa kikundi?
I think inatarajia kuwa kikundi.
Bosi wako hata kumind, unajua?
Kwa nini?
Kwa sababu unaanzisha kikundi wakati upo kwenye kikundi.
Hapana, hii ni part of dance kwa sababu hawa pia watacheza nyimbo za bosi wangu.
Okay, so utakuwa unaanzisha zile issue za dance class kama ambavyo Angel Nyigu tunaona anafanya, au wewe hayo mambo hapana?
Inshallah nataka kuanzisha dance class this year.
Itakuwa inafanyika wapi?
Bado sijapata place lakini niko kwenye kufanya tafiti, nichague sehemu gani, muda, watu, pia nianze kuorganize watu watakao kuwa wanakuja class kwa sababu nataka nifanye pia classes za online.
Okay, so kwa nini usiamue kufanya kitu cha different like ubezi wewe kama wewe, kwa sababu dance class zimeshakuwa nyingi sana Tanzania. Madansa wengi wanafanya dancing class. Wewe kwa nini unaamua kustiki kwenye hapo hapo? Huoni kwamba itakuwa ngumu kwa sababu kuna watu washazoeleka?
Hapana, haitakuwa ngumu kwangu kwa sababu dance classes zinasaidia sana kujitangaza na pia kujiinua katika dance. Kwa hiyo dance class kwetu sisi dancers ni kitu kikubwa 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 sana. Hata ukiangalia hao dancers wanaofanya sasa hivi classes ni wanakuwa wakubwa kupitia hizo dance class.
Okay, ushawahi kupata challenge ya kutongozwa kwenye harakati za kazi, kutongozwa na mtu ili upate kazi?
Zipo lakini si changamoto.
Ila
Ni wewe mwenyewe sasa unatakaje?
wewe ulishawahi kukubali like ukasema hapa inabidi
Mimi hapana.
muongo, tuambie ukweli.
I say hapana.
Okay, so tukizungumzia madansa ambao wanadansi kwa Zuchu, hatuwezi kuacha kumtaja Nzoa Miri. Nzoa Miri amedansi kwa Zuchu, at the end of the time amekuwa mchumba wa Idi Santos ambaye ni ndugu na mfanyakazi wa Diamondplatnumz. Kwa hiyo wewe tutarajie kukuona na nani au kuna mtu unatuficha? Hem, tuambie, sisi hatumwambii mtu yoyote, hii siri yetu.
Kutarajia kuonana na hapana, sitarajii kuonekana na mtu yoyote.
Sasa kuna unajua hata Idi Santos na Nzoa Miri walikuwa wanaficha. Mwisho wa siku penzi kikohozi, ukikibana kitatoka tu. Yaka, wewe tuambie tu kabla hatujaanza kushuhudia tena ulitudanganya, wewe tuambie ni nani pale au D Voice
Hapana kwa kweli.
kabisa.
Akitokea inshallah nitamtaja. Yaani kwa sababu umeshasema ni hakijifichi. Kwa hiyo akitokea sawa, lakini kwa sasa hivi sina.
Wewe sasa hivi upo single
Ya, niko single.
kabisa yani.
Kabisa, jimbo liko wazi.
Watu waje tu, jimbo liko wazi, wagombea waje, nafasi ipo.
Ya.
Okay, unaamini kwenye ushirikina?
Hapana.
Wewe unaamini kwenye ushirikina?
Hapana.
Nyinyi mnamgeza huyu kwa sababu ni bosi wenu eh? Kwa nini? Unajua kwenye harakati za kazi hivi vitu vipo, na of course tunaishi hapa Tanzania. Hivyo vitu ni vya kawaida sana kuvisikia na kuvi-experience. Ushawahi ku-experience ushirikina kwenye harakati za kazi yako ukaona hii hapa nimepigwa? Unafika stejini mguu unyanyuke, uendi mbele au urudi nyuma?
Bahati mbaya au nzuri sijawahi kukutana na kitu kama hicho. Ila hivyo vitu tunavisikia.
Ushakusikia experience gani ya ushirikina ambayo uliwahi kuisikia kutoka kwa dansa mwenzako?
Nishai kusikia kuna dancers mmoja, yani baada ya kufika stejini akawa haoni tu ghafla.
Haoni kitu chochote.
Lakini haikuwa show ya msanii, ilikuwa ni show ya uwanjani nakumbuka.
Alipotoka stejini akaanza kuona tena.
Alivyotoka stejini yani alikuwa anajisikia kama ni mawewe yani. Lakini baada ya show kuisha akakaa iko sawa. Kwa ndio kitu nilichokishuhudia.
Okay, na Lee, wewe umewahi kushuhudia nini?
Yaani mimi mambo ya uchawi kwa kweli sijawahi, kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka kwenye familia ile ambayo yani walokole, yani walokole kweli.
Sasa inakuwaje kutoka kwenye ulokole mpaka hapa sasa hivi tunakuona kwenye dance za Zuchu, wakina Rayvanny, haijawa ngumu hiyo kutoka home?
Haijawa ngumu kwa sababu mzazi inabidi tu akuelewe mtoto kwamba anapenda kitu fulani, anafanya kitu anachokipenda, hivyo usivuke tu mipaka, fanya tu kwa amani.
Kwani wewe una uhakika mzazi wako amekuelewa?
Yeah, anajua kabisa mimi.
Wewe utoroki nyumbani, unajua kwenye age kama hizi unakuwa unatoroka nyumbani, unaaga unaenda kudiscuss, kumbe unaenda zako kudance.
Hapana, kwa kweli mimi mzazi wangu anajua akaunti yangu anaiona, kwa yani anaona kila kitu anajua.
Kwa hiyo mama yako sasa hivi anajua upo sehemu gani?
Ndiyo mamangu yuko Mbeya, mimi anajua mtoto yuko,
Huku da unaishi na nani?
niko chuo.
Ah, uko chuo. Okay. So wewe umeruhusiwa kabisa kudansi na kila kitu fresh, na huko hauna ndugu yoyote zaidi tu upo chuo.
Na ndugu zangu na dada zangu.
Na wao wanakusupport.
Yeah.
Una miaka mingapi?
19.
Mdogo sana unajua. Ushawahi kupata challenge yoyote mpaka sasa hivi hapa ulipofika, au kwa sababu mpo na bosi wenu ASHUREY basi kila kitu kinaenda under control?
Challenge zipo, mfano vile labda mtu unafanya kitu, mtu mwingine tumepishana perception, mtu mwingine ameona kitu, huyu naye kafanya nini, yani vile comment za kukatisha tamaa hivyo.
Wewe ili swali ngoja nimuulize huyu dansa mwingine hapa. Kwenye kudance ni madansa gani ambaye unamkubali sana kutoka Tanzania, anakuinspire like?
ASHUREY.
Kwa sababu bosi wako.
Hapana, hapana. Yani hata ukiangalia creativity, yani she's creative tofauti na sio kama madansa wengine sio creative, lakini she's more creative.
Yaani boss, lakini
Na nani mwingine?
Baby Drama, Angel Nyigu, Mzee wengi, yani almost
Mbona Setif Baby simsikii? Kwani yule hadanse?
nilikuwa sijamaliza kusema.
Anakuinspire Seti?
Yeah, she inspires me kwa sababu unaona kwamba anajua anachokifanya.
Okay, so tukizungumzia madansa wengi wanaendaga huko mbele wanabadilika, wanakuwa wana vipaji vingi sana. Tukizungumzia Setif Baby, yeye ameanza kwenye kudance, mwisho wa siku sasa hivi ana nyimbo zake nyingi nyingi tu. Kwa hiyo tunategemea kumuona ASHUREY au dansa kwa ASHUREY kubadilika kutoka kwenye dancing kuja kwenye kuimba au anything else.
Kwa mimi hapana.
Kwa hiyo utastick na dance mpaka mwisho.
Yeah, nitastiki na dance mwanzo mpaka mwisho.
Okay, so ASHUREY bwana, kuna hii scandal ya kuhusiana na wewe na Director Mo. Director Mo huyu ambaye ni content creator pia wa D Voice. Umetuambia huna mahusiano, lakini kuna vitu vinaonekana vya hapa na pale ambavyo vinafanya watu wa guess, je, nyinyi mpo kwenye mahusiano au namna gani vipi?
Hapana, tupo kwenye mahusiano.
Lakini
Ni mtu ambaye tunafanya naye kazi, hata hao wanajua.
kwa nini amekuzoea sana wewe?
Sio kanizoea, ni mtu ambaye nafanya naye kazi.
Kuzoea sana lakini
Kiaje yani, lakini mbona hatuna mazoea labda ya kupostiana kufanyaje?
sasa hizo za ndani kabisa, mmezoeana sana bwana, tofauti na nilivyozoeana na Lee, tofauti na nilivyozoeana na dansa mwingine. Yani wewe ndio ile kindaki ndaki. Wewe tuambie ukweli, kama Mungu anaishi hapo, atajisikia vibaya mwenzako hujamtaja.
Sio kweli.
Kweli unajua mtu atanuna, kwa nini hajanitaja wakati tuna date?
Sio kweli.
Kwa wewe na yeye kazi tu.
Ni kazi.
Yaani hata huyu Z Cute na Kontawa alianza kusema kazi kazi, mwisho wa siku sasa hivi tunaona watu wameachana.
Itokea sio mbaya kwa sababu na yeye ni mtu.
Ili neno la ikitokea sio mbaya ndo tulikazie hapo, kwa sababu yeye ni mtu. So thank you so much for your time.